Mabalozi wazuri. Angalia kitu alichokiongea juzi Soa. Anakwambia mabeki wa Tanzania kama nyanya iliyooza.
Lakini
Lakini kutokana Simba kuwa chini na kuona Stephane Aziz Ki anahitaji sana Simba kuliko sisi Simba kumhitaji Stephane Aziz Ki. Sio unajua naelewa. Wakala wake kwani Miloud ya kufundisha Singida Black Star.
alifundisha.
Anaona uwanja mweupe lakini anashangaa Yanga akienda kila mkoa uwanja unajaa.
Wamejaa.
Alafu akiangalia sura anakuta tofauti tofauti zilizotoka da.
Sio wale wanajithibitishia.
Anajua simu ndo zilimpigisha shoti ule msimu injinia aliyosema nikikosa ubingwa niulizwe mimi.
Lakini
Nikuulize wewe, kama mtu anaenda kuwekeza anategemea wanachama 100,000, nani anaweza kutoa mabilioni ya pesa kwenye jezi?
Sunderland anawekaje pale? Kumbe watu wanatukadirisha
Chagamba, ofa iliyokwenda kwa Fei, ofa ni kutoka Kaizer Chiefs peke yake, ni dola la Azam. Singida Black Star, umeona atakuwa kama vile ndimu, umeona atakuwa kama ndimu.
Iki na mwanachama
Chagamba, hauwezi kuwa mwanachama bila kuwa mshabiki. Shabiki ndo mwenye thamani kubwa kuliko mwanachama duniani. Yaani kuna ile zaidi ya sahihi.
Kwamba
Chagamba, vikao vya mpira yani havizidi watu watatu. Mimi si kitambo. Unaona uwanjani watu ambao wazunguka, unatafsiri wewe ni mashabiki. Ni kweli ni mashabiki. Wanachama hawafiki hata robo.
Miraji, tuhamie kwanza kwa Stephane Aziz Ki. Zinasadikika kwamba hizi ni za nje, sio za ndani. Kila mmoja anazo. Mchezaji anaweza karudi hapa Tanzania tukawa naye ligi ino.
Ndio maana Simba iongeze wanachama wapya. Sababu kumbe tushaijua.
Ipi sasa?
Sababu si ndio hiyo? Kuna watu ambao ujasiri ya mwanachama wa Simba na ni kiongozi wa tawi fulani, kutukana mashabiki, ujasiri huo anaupata wapi?
Dharau kivi.
Maana leo hii Yanga kuna mtu anatamani, kuna mashabiki wa Yanga inafika hatua wanaomba dua hata injinia yenyewe uko wapi Kigamboni asitoboe abwagwe.
Lakini asitoboe arudi tena kuwa rais wa Yanga.
Kwa sababu na sisi sasa hivi tuna njaa ya striker. Unamleta Sozi Manzoki kwenye mkutano, na huyo mtu ambaye anamleta Sozi Manzoki kwenye mkutano ndio huyo mtu ambaye tunaambiwa ana nguvu, kazi yake kufunga kikao na kufungua kikao. Huyo kama ana nguvu anawezaje kumleta Manzoki?
Leo ndio ile Sabasaba ambayo kila mmoja alikuwa anaisubiria kwa hamu kabisa kujua viwanja vya Sabasaba kinapatikana nini. Wako MJN hapo wanakupa bima kulingana na changamoto zako, ikiwemo changamoto ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Iko bima kwa ajili ya usafirishaji wa mizigo yako na chochote ambacho unakisafirisha, bila kusahau kwamba bima kwa ajili ya biashara inapatikana MJN, ambayo hivi sasa wewe mkazi wa Temeke pamoja na hapa mjini wamekuletea huduma karibu zaidi kupitia Sabasaba. Wanapatikana viwanja vya Sabasaba Temeke, na ukihitaji kufika ilipo banda la MJN, kama unatokea kule geti kubwa, nyosha moja kwa moja ile barabara ambayo inatoka getini moja kwa moja, usimuulize mtu mpaka utakapofika pale kwenye roundabout yenye maua mekundu mekundu. Ukishamalizana ya roundabout, nyosha na barabara unakuja nayo mbeleni kabisa, kulia kwako utakutana na bango limeandikwa Tira, na ndani yake utaona neno limeandikwa kijiji cha bima kwa herufi kubwa. Ukishafika hapo chochole ya kulia utakutana na MJN pale. Njoo hapa upate bima zote ambazo kila siku huwa tunakusimulia wewe. Lakini usawe kwamba hata kama MJN wako Sabasaba, lakini bado makao makuu huduma inapatikana kupitia mawakala wote Tanzania nzima na visiwani Zanzibar, bado utaendelea kupata huduma yao kwa masaa 24. Karibu sana Finest, karibu sana Touchline, ambapo mimi na Miraji mara moja tunakutana kukuletea vichwa vya habari vikubwa ambavyo vimechukua nafasi kubwa kwenye ulimwengu wa soka nchini Tanzania, ikiwemo sio tetesi tena, Ibenge ni kocha rasmi wa Azam misimu miwili inayokuja. Lakini usisahau ya kwamba Fei huko anawasha moto vichwa vya watu na Stephane Aziz Ki za ndani au Miraji za nje zile.
Zile za nje zile.
Hizo za nje ni kwamba mchezaji anarudi tena hapa Tanzania. Wale ambao walisema afadhali wanasema da, anarudi kufanya nini tena? Lakini usisahau kuambia kwamba yapo mengi ambayo tunakuja kuyazungumza kwako, bila kusahau kwamba mkono wa kushoto tuko na Kauga Kanzu Classic ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Wao wanapatikana Dar es Salaam, Ilala, Mtaa Tanga na Arusha. Hapo ni makao makuu, lakini kwa wale wanaopatikana Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Mimi bado naendelea kukualika kwenye kuchangia mchango kwenda kuwaona watoto yatima, ambapo tamati yake ama tunatamatisha atakapofika tarehe 20 mwezi huu. Da yetu kufanya hicho kitu kama familia kila unapotamatika msimu wa kwanza kuelekea msimu wa pili. Miraji, kwanza kabla sijawatajia namba ya kuchangia, waambie kwanza mchango unaendeleaje kwanza.
Mchango unasogea.
Unasogea.
Unasogea mdogo mdogo, alhamdulillah. Ndio dakika za lala salama hizi.
Ndio hizi sasa zinaelekea zile za Ferguson hizi za Ole Gunnar Solskjaer.
Ndio hizi sasa zinaelekea za Ferguson, za Ole Gunnar Solskjaer na Teddy Sheringham. Ndio dakika zenyewe hizi. Kwa hiyo mchango unasogea, ahadi bado zipo nyingi, lakini zile ahadi zikija kutimia, Chagamba, msimu huu tutakuwa tumefikia malengo yetu pakubwa sana kuliko msimu ulioisha.
Ndio. Tutakuwa parefu.
Kwa sababu plani yetu kila msimu tufanye vizuri kuliko msimu uliopita.
Tufanye zaidi kuliko msimu uliopita.
Kwa hiyo zile ahadi zikija kutimia, insha Allah msimu huu tutakuwa tumefanya jambo kubwa kuliko msimu uliopita, kwa sababu wale ni ndugu zetu, umeona, wanahitaji faraja yetu, wanahitaji ukaribu wetu.
Ndio.
Kwa hiyo kitu ambacho tunachokifanya sisi na familia yetu ni jambo la kheri sana.
Na ndio.
Mwenyezi Mungu atatulipa duniani na akhera.
Na nikukumbusha kwamba nambari ya mchango ni 0769 43 49 67. Na sio kwa ajili ya mchango tu, hata kwa ajili ya maelezo. Piga namba hiyo, itapokelewa na Miraji mara moja, afa atakuelewesha nini ambacho kinaendelea. Nilikuwa naangalia hapa, nimeona kwenye bima kwa ajili ya ujenzi. Ndo MJ. Miraji, tunaanza kwanza kwa Ibenge.
Oh.
Mimi kama kuna kitu ambacho Azam wanazidi kunifurahisha sasa hivi ni kwamba yani malengo yao kwanza wapigi makelele. Ibenge juzi, jana wametoa jezi mdogo mdogo, alafu jezi hazijatolewa kwa mbwembwe, zilizinduliwa hapa hapa Sabasaba. Kwanza tuanze na Ibenge. Miraji, tumezungumza sana, zilikuwa tetesi. Nafikiri tunaweza tukawa tulikuwa watu wa kwanza kabisa kuwaeleza watu kwamba jamani, kuna issue ya Ibenge kuja Azam. Mwisho wa siku Azam wamefanya lile jambo. Miraji, mimi ninachowadai Azam kuingia makundi. Tuzungumze Miraji. Ibenge umemsikiza maneno aliyozungumza. Kuna sehemu kama aliweka mtego hivi kwamba tukishirikiana mimi pamoja na management, Azam itakuwa timu kubwa.
Ni kweli tuliongea kabla Ibenge hajaongea. Ushanielewa, mpira wa Kiafrika, mpira wa Ulaya, mpira wa Asia, mpira wa Amerika unahitaji benchi la ufundi uwe pamoja na uongozi. Ushanielewa, watu wakijitoa, uongozi umejitoa, benchi la ufundi linajitoa, wachezaji wanajitoa, kitu kikubwa sana kinapatikana. Azam kumleta Ibenge, kumsajilia Ibenge, wasione kama ndio wamemaliza, wakaenda kujitafutia kichaka, umeona, kwa kujifichia nyuma ya Ibenge. Ushanielewa? Viongozi wa Azam, umeona Mzee Jamali, umeona Abubakari, umeona Sheikh Omari, umeona Yusufu, hao wote wanatakiwa wawe mbele ya Ibenge.
Afu yeye ndo afuate sasa.
Afu yeye ndo afate. Kwa sababu ukiangalia kina Popati, wale Chagamba wamewekwa tu ambao hawana madaraka tofauti na vyeo vyao. Ushanielewa?
Sisi CEO hana nguvu kubwa sana kwenye timu zetu.
Popati ni CEO. Hana yani bora hata CEO wa Simba wa Yanga kuliko CEO wa Azam.
Ndio.
Hana nguvu na watu wanamnyoshia sana vidole Popati.
Mimi nikiwa mmoja wao.
Sijui unanielewa?
Mimi nikiwa mmoja wao.
Lakini watu wenye nguvu pale Azam, Abubakar, Sheikh Omar, Mzee Jamali, Yusuf Bakhresa.
Hao sasa ndo wale top.
Hao ndo topo. Ushanielewa? Yaani hao ndo wanaamua kila kitu. Sijui unanielewa? Popati analetewa tu mrejesho. Hata kama ana mawazo yake anaweza asipite kwa watu wanne. Na kuna wawili wapo juu hao. Hao wakithibitisha wakisema tawi ile ndo tawi ile.
Lakini Miraji.
Umeona Abubakar Omari. Hao wakisema tawi ile, hao wawili Yusufu. Umeona Mzee Jamali wakisema da bwana hiyo sio tawi ile. Hao wawili lazima wasikilizwe ndo tawi ile.
Lakini Miraji, shida sio kuwa top. Shida we ni mtu wa boli, kwa sababu Manchester mpaka sasa hivi
Chagamba. Yaani watu ambao wasiokuwa na sauti ya Azam ndo watu wa boli. Kama kina Popati, wakina Zaka Zakazi, wale wenyewe ndo watu wa boli.
Azaka kile kichwa.
Sio, unanielewa? Hao watu ambao ndo wanatoa mzigo ndo wenye madaraka yote. Chagamba. Yaani sio wale fronti kama tunavyoona kina engineer.
Wale ni wale wamiliki wa Manchester United.
Wana mambo mengi. Ya, mtu anacheza na simu. Ile ni simu. Kuna vitu vingine havihitaji simu. Umeona? Vinahitaji vitendo na vitendo vyenyewe uwe fronti. Sio simu tu. Ndo naamini fronti. Engineer tumeona juzi hapa dabi. Ushanielewa? Kakatisha ziara yake huko.
Akaenda kukaa na wachezaji mazoezi ya mwisho.
Umeona? Akaenda kukaa na wachezaji Zanzibari, kadondokea Zanzibari mechi na Dodoma Jiji. Kwani akashindwa kucheza na simu?
Ilikuwa inawezekana wengi.
Kuna watu wangapi anawaamini? Lakini uwepo wake yeye. Umeona? Chagamba kuna morali kubwa sana kwa wachezaji na benchi la ufundi.
Miraji,
Kwa hiyo hata wakina Mzee Jamali, wakina Abubakari, wakina Sheikh Omar, wakina Yusufu, kama watakuwa fronti kwa wachezaji na benchi la ufundi, Chagamba, mimi sitoshangaa Kuona Azam msimu huu anacheza robo finali shirikisho.
Mimi kitakuwa kitu ambacho shirikisho robo finali
Sio group stage. Robo finali group, yani sio group stage, robo finali shirikisho. Sitoshangaa kwa sababu yani mchezo wa mpira kwenye soka letu hili la sasa, nguvu kubwa sana inatakiwa pesa, na ile pesa uifuatilie inakwenda wapi.
inaenda wapi?
Yani wewe unaotoa ile pesa huo unafuatilia.
Imefanya
Mimi natoa pesa kwa mahitaji ya wachezaji kuongeza morali, hii mechi tushinde, si ndio? Wewe mwenyewe ndo upo mbele kuongea na wachezaji na kuwatajia kiasi, na hata kama kugawa hiyo pesa ugawe wewe mwenyewe.
Miraji.
Chagamba, hiyo itakuwa salama na wachezaji watajua kweli kiongozi, umeona hii pesa aliyotaka aliotoa, anataka vile vile na matokeo iendane na hii pesa aliotoa.
Miraji, timu yoyote inapomchukua kocha mkubwa kuna faida wanakuwa wanazipata.
Ndio.
Kuna hasara zake pia, lakini kuna faida. Moja kati ya faida huwa tunasema ya kwamba kocha mkubwa atavutia majina makubwa ya wachezaji kuleteeni, kwa sababu Azam walikuwa na makocha wengi wakubwa tena wa gharama, na wale wachezaji wale makocha waliwaletea wachezaji vile vile.
Ndio.
Ibenge amefanya kazi na wachezaji wengi, tutegemee kuona majina makubwa makubwa yanashuka Azam.
Ndio. Chagamba, wachezaji wakubwa wa sasa, kwanza cha kwanza wanachoangalia, umeona, yani msingi wako wa msimu mmoja au wa msimu miwili ni upi?
Ile project ile.
Umeona, nyinyi Waingereza mnaita project.
Yani
Sisi Waswahili tunatumia msingi. Umeona, unataka nini msimu huu?
umeweka msingi gani? Unataka nini? Mikakati yako ni ipi?
Mikakati ipi? Ndio mtu anachukua anaangalia, kumbe MGN hapa wana bima ya usafirishaji, wana bima ya vyombo vya moto, wana bima mpaka ya TV yangu, lakini uchawi na risiti ya TRA haina noma.
Mbinu zako ni zipi? Ndio. Ndio.
Ushasoma hii, mimi naiweza, ndo naitaka. Ndio wachezaji wengi wakubwa. Sijui unaelewa. Stephane Aziz Ki msimu ambao anataka kusajiliwa kuja Tanzania, timu ambao walikuwa wanahitaji ni Simba, kwa sababu aliona msingi wake. Umeona, na aliona kabisa hii timu ina malengo kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, mimi itanifaa.
Ndio.
Lakini kutokana Simba kuwa chini na kuona Stephane Aziz Ki anahitaji sana Simba kuliko sisi Simba kumhitaji Stephane Aziz Ki. Sijui unajua, naelewa. Wakala wake akakaa chini, umeona, kutaja kiasi ambacho anahitaji Stephane Aziz Ki. Simba tukaona sisi ni wakubwa, ule mchezaji astahili kupewa kile kiasi.
Ni mdogo afanana naye.
Wakaja Yanga. Yanga walipokuja kuja na kile kiasi, Stephane Aziz Ki cha kwanza alichouliza, hebu niambieni msingi wenu ni upi, kwa sababu mimi chama nalijua ni Simba.
Malengo. Ndio.
Yanga wakaanza kutoa malengo yao, bwana hiki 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 hiki, sisi hivi.
Akaona hii project naenda nayo mimi.
Akaona mbona hii project hii mzuri, huu msingi mimi nauelewa kuliko huku washaanza kunisarau.
Naenda nayo mimi.
Hawa mimi watanipa thamani kubwa ambayo mimi naitaka, na mimi nitawapa thamani kubwa wao wanaitaka.
Na kweli tumeona.
Hivi vitu viwili vitaenda pamoja. Sio hapo Stephane Aziz Ki. Sio, unaelewa? Kwa hiyo wachezaji wote ambao wanaojifahamu, cha kwanza wanachoangalia, umeona nini malengo yako? Umeona mimi naweza? Umeona au siwezi? Alafu kinachofuata ndio mzigo.
Huenda Miraji tukaiona Azam sasa kwenye timu zenye ushindani. Mimi naanza kuona kama kuna dalili wananifurahisha.
Chagamba, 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 Chagamba. Watu wa kumlinda Ibenge ni wenyewe Azam. Watu
Sababu kocha ashajipambanua.
wa kumlinda Ibenge ni wao wenyewe Azam. Sijui unanielewa? Na sio kina Popati wakina Zakazakazi. Hao watu wanne niliokutajia. Umeona? Abubakari, Sheikh Umari, Yusufu, Mzee Jamali.
Wakubwa.
Hao ndio wenye sauti pale Azam. Hao kina Popati tunaonyesha vidole. Chagamba hawana sauti, ila hawa ndio wabeba lawama.
Si ndio ona mimi hao nilitajia Miraji.
Wanabeba lawama kwa wachezaji, wanabeba lawama kwa viongozi wao wa juu.
Mimi Miraji.
Viongozi wa juu wanaenda kujificha kwa Popati, wachezaji wanaenda kujificha kwa Popati. Kwa hiyo Popati kawa kama mlinzi wa wana.
Lakini Miraji mimi naanza na hawa, naanza na Zaka naenda.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo hawa wakienda kujitoa kama tunavyoona kina Magoli, wakina Swedi Nkwabi, tunaona hapo fronti. Sio, unanielewa? Tumeona Simba kwenye shirikisho. Sio, unanielewa? Wakina Swedi wanajitoa, wakina Magoli wanajitoa, wakina Mangungu wanajitoa. Sio, tumeona na hawa wakijitoa. Chagamba, mimi sishangai kuona Azam anacheza robo finali shirikisho. Sio group stage.
Ndio.
Yaani ile group stage mimi naona kwa mahesabu ya Azam hawa viongozi, kwa sababu mzigo wanao.
Wanaweza wakapita.
Umeona? Kwa hiyo kinachotakiwa kwa wao kuwa karibu na Ibenge, sio kuwa karibu na simu,
Wakae karibu na Ibenge hivi wanasikiliza, bwana unataka nini?
kuwa fronti. Umeona? Kwenda kuongeza hamasa kwa wachezaji. Watu wanamuona kabisa, kumbe ndo Abubakari.
Mimi Siwatambui hao.
Kumbe huyu Sheikh Omar, kumbe huyu Yusufu, kumbe huyu ndo mzee Jamali, watu wanaongea, kumbe huyu ndo bosi kubwa, watu wapo front. Chagamba, Azam anaweza kufanya vizuri. Lakini ndio Ibenge ndio kila kitu tumekupa, utajua mwenyewe. Chagamba yatakuwa yale yale group stage ataliona kule.
Mimi hapa nafikiri mimi nawadai Azam kufika tu group stage. Yaani group stage tu. Na sisi tumewasema sana Azam, tunatamani kuona kwamba wanafanya kitu hata kimataifa, sababu ndani humu pia wanaongea lugha nyingi. Miraji, Gamondi, Singida Black Star. Hii ligi. Hii ligi.
Chagamba, Chagamba, Chagamba.
Hii ligi.
Ligi yetu inatanuka.
Ndio.
Ligi yetu inatangaza mpaka wale makocha ambao waliopotea kwenye ramani ya mpira. Tumewaona wengi tu hapa wanakuja kufufuka Simba, wanakuja kufufuka Yanga, wanakuja kufufuka Singida Black Star. Ushanielewa? Kwa hiyo kuna makocha wakubwa watakuja zaidi ya Gamondi, umeona, zaidi ya Fadlu, wengi watakuja Chagamba. Kwa hiyo unaposikia Gamondi ipo sijui Singida Black Star, umeona kaja Benchika hapa tena wa moto.
Namba
Soka poa, soka poa, soka poa, kaja wa moto.
moja Afrika ngazi ya vilabu.
Ibenge anakuja wa moto. Tumeona Humdumani kucheza robo finali, unapita kwenye group stage, upo na Yanga, upo sijui na USM Alger, sijui upo soma Siara ujue Chagamba, sio?
Masia.
Upo na Mazembe, soma Siara, Ibenge anatoboa. Na kipindi Ibenge anatoboa, umeona kabisa Humdumani hawana ligi na hata ligi walikopo kule, lakini watu wanahama mpaka nchi kwenda kutafuta utulivu wa wachezaji.
Hali yao ngumu.
Anaenda kucheza robo finali, anaenda kutolewa na National Al, si masiara Chagamba. Ushanielewa? Kwa hiyo Ibenge anakuja Tanzania hapa, yupo kwenye moto wake. Benchika alikuja kwenye moto wake. Kwa hiyo Chagamba, sisi ligi yetu inatanuka. Ndio maana kuna kipindi tunapiga sana kelele, manyangunyangu basi yapungue. Maona sheria na kanuni zifuatwe.
Mpira uonekane kweli.
Ushanielewa? Mpira uonekane kweli, kwa sababu hawa makocha si ndio mabalozi, wanaenda kutuwakilisha wanapoondoka. Sasa hawa kwa mabalozi wazuri. Angalia kitu alichokiongea juzi Soa. Anakwambia mabeki wa Tanzania kama nyanya iliyooza.
Lakini Miraji, ile kauli kweli sahihi.
Si unanielewa? Umeona? Anaenda kutuwakilisha vizuri kwenye mishahara ya wachezaji wa kigeni, anaenda kutukanda kwa mabeki wetu, na kila siku Chagamba sisi tunaongea. Umeona? Mbona hizi timu zingine zikicheza na timu fulani hazichezi hivi? Mbona hizi timu zingine zikicheza na timu fulani zinacheza zaidi ya hivi ovyo? Ushanielewa? Ndio kitu kile Soa akaenda kukiongea sasa.
Kwamba mabeki wetu yani.
Unaweza kumtafsiri Soa kama miayusho, lakini sio miayusho, ule ndio ukweli.
Kivipi Miraji?
Mabeki wetu kuna baadhi ya timu ndio wanazikamia. Umeona? Alafu kuna baadhi ya timu wanacheza kwa maelezo hawazikamii. Ndio Soa akikuta anapiga tatu, anapiga nne, kumbe hajui wala anacheza vile, kumbe maelezo. Mchezaji hawezi kuambiwa kama bwana hii mechi tushaimaliza, manake atakuwa pambani. Umeona? Yeye anaambiwa nendeni kachezeni. Lakini watu washamaliza. Ndio Soa akilalia tu watu wanaokota. Kumbe mtu kalegezwa yule.
Nasema Miraji, ile kauli ya kutaka kusajiliwa tu ile ya Soa ile sio kama kataka signature.
Chagamba, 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 Chagamba. Soa ni mchezaji mzuri sana. Ila nidhamu inamdondosha Soa. Na wachezaji wa Ghana wengi kwenye eneo la kushambulia, nidhamu zao zinakuwa butu sana, haswa hao wanaocheza kwenye ukanda wetu.
Miraji.
Tumemwona Bernard Morrison hapa. Wapo wengi sana. Sio, unanielewa? Soa anapiga titiki lakini anaenda kuchukua nyekundu. Soa tumeshangaa kwenda kuchukua nyekundu na Singida Black Star. Watu wajisahau alivyokuwa na Medeama na kuja kucheza na Yanga hapa.
Lakini ilikuwa ni maisha yake. Yale alikuwa maisha yake. Hapa hapa tunachukua umeme.
Apendi bato. So ukimsumbua kwenye kumkaba, lazima akupe kitu ambacho beki cha utulivu. Aiza kupiga kipepsi, akutemee mate, akufanye kitu chochote cha kumhukumu wewe, utapumzika naenda nje. Apendi zile bato, lakini ni mchezaji mzuri na ni mpambanaji. Upambanaji anao, lakini ule upambanaji anaona kama utoshelezi pale unapomkaba. Anatakiwa atoe cha ziada, aoneshe kama mimi napambana na ngoma ikiwa ngumu, nikitoa changu mimi cha ziada mmeokota.
Miraji, tulimuona Gamondi akiwa na Young Africa.
Ndio.
Sasa hivi tumeletewa Ibenge iko Azam.
Ndio.
Kwani kuna Fadlu na kile kiumbe ambacho Yanga tumeambiwa kinashuka.
Ndio.
Hivi Miraji, unaona ligi ya ushindani gani msimu unaokuja?
Chagamba, ushindani wa ligi utakuwepo, lakini hautokuwa na tofauti zaidi ya timu tatu au mbili.
Mashindano ya ndani kwanza.
Yaani Simba, Yanga, Azam. Singida Black Star, umeona, atakuwa kama vile ndimu. Umeona? Atakuwa kama ndimu vile unavyoongeza aiza kwenye kachumbari. Umeona? Hata kama ikikosekana hizo nyanya na kitunguu si tutakula tu.
Yaani ataongeza ladha. Ndio.
Yaani ladha.
Sio, unanielewa? Yaani atakuwa anaingia na kutoka, atakuwa anadonyoa donyoa, baadhi ya michezo atatupa kitu kikubwa, baadhi ya michezo tutakuwa tunamlalamikia kapangwa, ushanielewa? Lakini Azam, Simba, Yanga wataleta ushindani mkubwa sana kwenye ligi ya msimu ambao wanataka kuanza. Singida Black Star atakuwa anaingia na kutoka, anaingia anatoka, lakini hivi viumbe vitatu patachimbika, na tutayaona mengi kwenye upande wa marefa, kwenye upande wa wachezaji, na kwenye upande wa makocha, na kwenye upande wa wasemaji.
Anatoka. Anatoka. Pata chimbika. Yaani kila mmoja anakuwa na kwake yani.
Tutayaona mengi mengi sana, hasa kwenye mabosi ndio tutakuwa tafalani huko, huko ndio patakuwa shida.
Huko ndo itakuwa shida.
Na hasa wakina Abubakari na wakisema nao wajitokeze mbele, ndio balaa litakuwa zito.
Gamondi, Fadlu, Ibenge na au nimtaje na yule.
Kwa sababu ukimtaja hizo zinakuwa tetesi.
Ndio.
Subiri tuone kama Ibenge. Kwani Ibenge si tetesi tulipewa kitambo tu.
Ndio. Ndio.
Lakini kipindi ambacho tunaanza kuzizungumzia tayari Ibenge kashadondoka Tanzania. Sio, unanielewa?
Lakini Miraji, mimi nakumbuka Ibenge nyewe mlimkaribisha kwenye nani?
Chagamba, si ndio vitu ambavyo tunavyoongea?
Kwenye mkutano.
Chagamba, mimi nashangaa sana. Unakuta Chagamba, unakuta mwanachama wa Simba na kiongozi wa Simba wa tawi fulani anaenda kuongea maneno ya ajabu kupitia mashabiki wa Simba kwa sababu wao sio wanachama.
Mimi nijua ndio
Unaweza ukajiuliza, Simba wamefungua milango kuongeza wanachama? Hawajafungua. Yeye anaenda kuwatukana mashabiki. Wakati Africa Football League inachezwa Tanzania, Simba zawadi tuliopata sisi ya mashabiki bora, hao mashabiki ndio wanaenda kuujaza Benjamin Mkapa. Ushaelewa? Benjamin Mkapa inavyojaa watu 60,000, wanachama wa Simba hawafiki 500.
Hafiki 500
500 hawafiki wanachama hai wa Simba wanaojaa pale, sio 5,000, 500 hawafiki.
wanaojaa pale Benjamin Mkapa. 500.
Wanaobaki wote ni mashabiki Chagamba, na wengine wanatoka mikoa ya mbali. Jana msemaji wetu kaposti tawi la Simba limefunguliwa mkoani huko. Ushaelewa? Mimi na wewe tujiulize, lile tawi lina wanachama? Sasa kama mnadharau mashabiki, kwa nini unawaposti? Ushaelewa?
Yaani kwa dharau
Ujasiri ya mwanachama wa Simba na ni kiongozi wa tawi fulani kutukana mashabiki, ujasiri huo anaupata wapi? Manake ujasiri anaupata kwanza juu kwa viongozi.
kivi, yaani Miraji hapa kwanza sijakuelewa.
Mbona kama kiongozi wa Simba anatoka mbele anakwambia mimi siwafahamu hao, watakuwa wauni wauni tu. Ushaelewa? Unatarajia mwanachama wa Simba, mbona yupo karibu na yule kiongozi, anaenda kuongea kauli gani kwa mashabiki ambao wanahitaji yule kiongozi atoke?
Ngoja Miraji. Yaani sijakuelewa hapa. Kwanza sijakuelewa. Miraji, umesema ya kwamba uwanja wa Taifa kwa kifupi kwamba wanaojaza uwanja wa Taifa kwenye mechi ni mashabiki, sio wanachama.
Ni mashabiki, sio uwanja wa Taifa tu. Mechi yoyote ya Simba unaona uwanjani watu ambao waliozunguka, unatafsiri wewe ni mashabiki. Ni kweli ni mashabiki. Wanachama hawafiki hata robo.
Ya wanaojaza ule uwanja.
Yaani kwenye kilo moja robo wanachama haya wa Simba hawafiki wanaokwenda viwanjani.
Kivipi? Kivipi Miraji? Sisi tunaelewa timu ni
Chagamba, Simba wanachama hai mpaka sasa hivi 100,000 hawafiki.
Laki hafiki.
100,000 hawafiki.
Moja hafiki.
Hiyo umejumlisha Tanzania mzima na nje ya nchi. Sio, unanielewa? 100,000 hawafiki.
Hawafiki.
Benjamin Mkapa ina watu 60,000. Ushanielewa? Na hata ukiangalia tu Chagamba, sisi tunajuana bwana. Unajua sisi tunajuana ambao tunakwenda viwanjani.
Ndio.
Tunajuana, yule sio mwanachama, yule mshabiki. Tunaona kabisa idadi ya mashabiki. Watu 500 wanachama haya wafiki Benjamin Mkapa, ukijaa watu 60,000. Wanaokwenda ni nani?
Mashabiki.
Mashabiki. Sasa unamkuta ni mwanachama wa Simba, ni kiongozi wa tawi fulani, anafika hatua anaenda kuwatukana mpaka mabalozi ambao wanatuwakilisha sisi Simba, mona kwenye mataifa mbalimbali. Manake ni mashabiki na wanaishi kwenye manchi ya jirani. Anaenda kuongea maneno makali, anakwambia mimi sijui siwasikilizi, sijui washamba, sijui mimi nawaumbuaga. We brother, wewe unajua wanatumia kiasi gani wanapokuja kucheki mechi za Simba?
Yaani yeye pale mimi ninavyokihisi, kwa mfano kama hapo sasa nazungumza kwamba kuna utofauti kati ya shabiki na mwanachama.
Chagamba, hauwezi kuwa mwanachama bila kuwa mshabiki. Shabiki ndio mwenye thamani kubwa kuliko mwanachama duniani.
Lakini hapa mwenye haki ni mwanachama.
Kwanza unanielewa?
Ndio.
Mshabiki ndio mwenye thamani kubwa kuliko kuwa mwanachama duniani. Unajua kwa sababu gani?
Kwa nini?
Mshabiki anapitia ngazi mbili.
Ya kwanza
Ya kwanza anaanza kwanza kuupenda mpira. Cha pili anaanza kupenda timu.
timu.
Cha tatu ndio anaenda kuwa mwanachama. Sijui unanielewa? Angalia alipotoka huku nyuma thamani yake.
Ametoka kupenda mpira.
Anaanza kwanza kuupenda mpira, kuujua kwanza mchezo wa mpira. Afu pili anaenda kuipenda timu. Ushaelewa? Maanake kwenye kumpenda mpira anaweza akazicheki timu hata 1000. Anaenda kuchagua timu hii, maanake ni yako wewe.
Moja. Lakini
Angalia thamani yake. Kwanza umeona vitu vipo kama 50, anachagua hiki.
kimoja.
Alafu inaenda kumuingia ndani ya damu. Yeye ni yale mapenzi yake. Alafu ndo anaenda kuwa nani?
Kwani Miraji?
Mwanachama tu wa mwisho.
Ngoja.
Sasa Chagamba, wewe kabla hujawa mwanachama ulianza kuwa nani?
Maanake ushaanza kuwa shabiki.
Sasa kuna mtu alikutukana?
Hapana.
Kuna mtu alikudhihaki? Chagamba, wanashabiki wanatakiwa waheshimiwe, na mshabiki anapotoa hisia zake za moyoni, Chagamba unatakiwa utulie kimya, kwa sababu mshabiki kuna baadhi ya matukio anayaona ndo tukio ambalo uliniuliza mwanzo. Ushanielewa? Mbona mshabiki anaona sisi sasa hivi tuna njaa ya striker. Unamleta Sozi Manzoki kwenye mkutano, na huyo mtu ambaye anamleta Sozi Manzoki kwenye mkutano ndio huyo mtu ambaye tunaambiwa ana nguvu, kazi yake kufunga kikao na kufungua kikao. Huyo kama ana nguvu anawezaje kumleta Manzoki? Nikuulize wewe. Na kipindi Manzoki anakuja kwenye mkutano, Chagamba ni moja kampeni aliitumia kwa sababu alikuwa na mpinzani wake Kalua. Na wafurahisha vipi wanachama wangu na mashabiki wangu wanipigie kula? Namleta Manzoki kipindi watu wana njaa ya striker, na anamlisha maneno Manzoki ya kuongea. Kama Manzoki hajasimama kuongea, Ahmed Ally anaomba ridhaa kwa mtu ambaye alomleta Manzoki. Bwana, naomba ridhaa yako nimsimamishe Manzoki. Anaruhusiwa. Ushaelewa? Mshabiki anataka kujaji. Vipi Manzoki huyu kiongozi kwa nini anatuongopea? Wewe unasema huyu ana akili. Wamemleta Ibenge kwenye mkutano.
Ndio hiyo ambayo nilikuwa nakuuliza Miraji.
Si unanielewa?
Wewe ndio umetoka wa kwanza.
Mshabiki anataka kuoji.
Vipi?
Vipi wewe unasema huyu anasema kuongelea, mimi nasema kuongelea kwenye tawi langu hapa na mimi ndio kiongozi. Sisi watu wa Simba, wanachama tunaojitambua tunaongea sehemu kama hizi na kwenye mikutano. Brother, huyo mshabiki kipindi ambacho unamuhitaji kwenda kuujaza Benjamin Mkapa, unampelekea mpaka Misa Misondo. Misa Misondo unampelekea na unamfungia TV pale Dar Live kama Simba akicheza nje ya nchi. Kama hana thamani, kwa nini hivyo vitu vyote unafanya kwa ajili ya mshabiki?
Lakini Miraji,
Chagamba, lazima tuheshimiane. Simba sio yako. Kwanza unatakiwa uelewe Simba sio yako.
Sawa Miraji, lakini si ya wanachama, si unatakiwa uwe mwanachama ndio upate haki.
Sijui unanielewa? Na Chagamba, ukimwona kiongozi yoyote anakataa kupokea lawama, huyo sio kiongozi bora. Kiongozi bora ni yule ambaye anasikiliza malalamiko ya wanachama wake, ya mashabiki wake, anaenda kuyafanyia kazi. Usijui unanielewa? Sasa ukimwona mtu anakataa kitu fulani, Chagamba huyo kashajitengenezea wigo kuwamiliki watu ambao anaweza kuwaendesha, ndio hawa wanaenda kuwatukana mashabiki. Ndio maana Simba iongeze wanachama wapya. Sababu kumbe tushaijua.
Ipi sasa?
Sababu si ndio hiyo? Kuna watu ambao wanamilikiwa kwenda kutetea vitu ambavyo vawazi, wanaenda kuwatoa hawa ambao wana machungu yao na yapo live. Kwa sababu kila mtu na wazo lake. Mtu anaweza kauliza, si ndio? Wewe kama kiongozi bora, hebu tugie mrejesho wa Manzoki. Hana haki ya kuuliza hilo swali?
Anayo? Anayo.
Kwenye kampeni yako ulitumia neno la kwenda kumsumbua Yanga kila mechi unaenda kupiga. Inakuwaje mechi 5 mfululizo tunapoteza? Hana haki ya kuuliza hilo swali?
Anayo.
Hana haki ya kuuliza kwa nini uongeze wanachama wapya wakati ndio mwenyekiti wenye upande wetu sisi? Hana haki ya kuuliza kwa kitu. Unamhitaji muuni? Africa Football League inamtambua kama huyu ni mshabiki bora, inampa tuzo. Umeona?
Na ile tuzo ilikuwa sio wanachama.
Wewe ukiweka mechi zako unaenda kumfuata mshabiki na unamsisitiza aende viwanjani.
Na wanachama mliokuwepo nao.
Kwa sababu sisi hatupendi dharau. Kwa nini hutaki kusikiliza malalamiko yetu? Ushanelewa? Ikifika hatua Chagamba mpaka sisi tunataka kukutoa wewe kwa sababu hutaki kutusikiliza. Lakini kama unatusikiliza, nini sisi tunakihitaji? Chagamba, hakuna mtu yote ambaye anataka kumtoa kiongozi ambaye anapokea maoni ya mashabiki wake na wanachama wake anafanyia kazi.
Lakini
Leo hii Yanga kuna mtu anatamani Kuna mashabiki wa Yanga inafika hatua wanaomba dua hata injinia wenyewe uko wapi Kigamboni asitoboe abwagwe.
Asitoboe. Arudi tena kuwa rais wa Yanga.
Kwa sababu anajua kishakuwa na fimbo mbili au kofia mbili, kuna sehemu moja lazima patakuwa wanaona kabisa.
Haziwezi kufanya kazi zote kwa asilimia kubwa. Kuna sehemu itashuka tu.
Ya maana yake anaweza kawa juu afu akapewa cheo kingine tena juu, si ndio? Anaweza akapewa labda
Sisi akituacha itakuwa
anaweza akapewa waziri wa ulinzi wa nje ya nchi, umeona, akaondoka mazima, inakuwaje?
ndio akaondoka mazima.
Na watu hataki kucheza na simu. Ndio maana kila mechi injinia anamkuta mwenyewe, anajua simu ndo zilimpigisha shoti ule msimu injinia aliyosema nikikosa ubingwa niulizwe mimi.
Wanataka yule ambaye kila mechi wanamuona, wanajithibitishia. Lakini
Kuna watu walikuwa wanawapa majukumu anacheza na simu, watu wakamuingizia shimoni. Ndio maana injinia akaona subirini takuonyesheni ukubwa.
Miraji hii itazigua, acha ende mwenyewe. Kwa Miraji, kumbe hii issue ya mashabiki na wanachama kidogo ina mambo ambayo hajaeleweka eleweka.
Chagamba, Chagamba, Chagamba. Kitu ambacho wanachokosea hawataki kusikiliza. Mona kitu wanachongea mashabiki.
Lakini kama kweli mashabiki
Chagamba, unajua kwenye mzunguruko wa watu wengi na kwenye kuongea watu wengi, sio kila mtu anaweza kuongea fact ya mpira. Lakini kwa nini usimsikilize? Kwa nini umdharau? Na ukumbuke kabisa huyu mshabiki au wawekezaji wote wanaowekeza Simba na Yanga wanahitaji ndio wanamhitaji sana kuliko mwanachama.
Kwamba kwenye mia ataongea mawili, wanamuhesabu, wanamuhitaji.
Wanachama 100,000 hawafiki. Wewe timu kama ina watu 100,000, nani anaweza kuwekeza kwenye jezi? Nikuulize wewe, kama mtu anaenda kuwekeza anategemea wanachama 100,000, nani anaweza kutoa mabilioni ya pesa kwenye jezi?
Sunderland anawekaje pale? Haiwezekani.
Watu wanaenda kwenye hizi timu kwa sababu ya mashabiki. Ndio maana leo ukienda Kigoma unakuta uwanja mzima watu wamejaa kipande kile kile. Umeona eh? Juzi kaongea hapa Miloud anakwambia mimi nimefundisha mataifa mbalimbali lakini sijawahi kuona umeona
Lakini sijawahi kuona mashabiki wenye uwezo wa kuipenda timu yao kama ilivyo.
kama mashabiki wa Tanzania. Maanake anamaanisha ni Simba na Yanga.
Unaenda kokote, ndio
Miloud anaongea. Kwani Miloud akufundisha Singida Black Star?
alifundisha
Anaona uwanja mweupe lakini anashangaa Yanga akienda kila mkoa uwanja unajaa.
wamejaa,
Alafu akiangalia sura anakuta tofauti tofauti zilizotoka Dar.
sio wale.
Hii inakuwaje? Sio, unaelewa? Alafu watu wanaleta dharau. Au wawekezaji wote Chagamba wanategemea mashabiki.
Lakini Miraji simue si ndio.
Chagamba, mashabiki wa Simba wana pointi kubwa sana ya kuwasikiliza viongozi wao. Ushanaelewa? Cha kwanza unaweza wakaoji, kwa nini wanachama takriban miaka 10 hakuna wanachama wapya?
Hapa ndo penye mtihani Miraji.
Umeona? Hakuna.
Wanachama wapya, lakini
Cha pili, huyu ambaye anafunga kikao na anafungua kikao, kwa nini kwenye kipindi chake cha kampeni ana nguvu na kwa nini umeona akishapita nguvu ana? Chagamba, kosa kubwa tulofanya kuchagua viongozi ambao hawana pesa ya ziada timu pale inapohitaji msaada, na pale Mo aiza anaposusa au kachelewesha kutoa pesa. Juzi kachelewesha Mo kutoa pesa, sijui alisusa, timu imeondoka kwa treni hapo kwenda Dodoma, mechi ya mwisho, mechi na Tabora ile mwamba alikataa kutoa mzigo ile, sijui unanielewa, mwamba alikataa kutoa mzigo.
ile naikumbuka ile akafanya hivi ndio kutoa mzigo.
Sasa kipindi cha nyuma wapo kina Spopo marehemu, Mwenyezi Mungu ampe pepo yake.
Bado inafanya hivi.
Chagamba, wale watu walikuwa na hela ya ziada.
Sawa Miraji.
Yaani alichokifanya yeye mchezaji kama huyu ungekuta Faisal kitambo kashamalizana naye.
Alafu bosi bwana, tunajuana mimi na wewe.
Umeona? Alafu mbele yeye ndo anajua kabisa Mo mimi langu utanilipa wapi kwa Faisal.
Miraji hapa hapa kwa Fei, mambo kumbe sio kama tunavyomezeshwa bwana, kumbe.
Ah, mimi sinapokuambia Chagamba.
Yaani kumbe watu wanatukadirisha
Chagamba, Chagamba, ofa iliyokwenda kwa Fei. Ofa ni kutoka Kaizer Chiefs peke yake ni dola 300,000.
ila sasa kwa Fei mwenyewe sasa.
Ushanielewa? Mbona Fei ile ofa kaigomea dola 300,000 kaiona ni ndogo, na ukiangalia kweli kwa usajili wa sasa na kwa hadhi aliyokuwa nayo Fei sio mchezaji wa dola 300,000. Ushasoma at least dola 500,000. Umeona ndo hadhi ya Fei.
Lakini Miraji atabakia ujue.
Ushanisoma?
Kama anaachana na hiyo ajue kabisa kwamba anabaki.
Chagamba,
Atakuwa chini ya Ibenge.
Fei ana washauri wazuri. Niamini mimi ninachokwambia. Fei ana washauri wazuri.
Hana ushauri wazuri.
Alafu ni mtu ambaye kila ushauri anausikiliza na anaufanyia kazi. Umeona, na watu wengi wanamshauri Fei sio watu wa mpira. Haki ya Mungu mimi nakwambia Chagamba.
Akina nani?
Sio, unanielewa?
Ni yale nawafahamu vizuri bwana.
Sio watu wa mpira.
Miraji
Fei katoka Yanga kaenda Azam, tunajua sababu ni pesa. Sababu ni pesa.
Ni pesa.
Kwa nini mpaka sasa hivi hataki kusaini ule mkataba wa Azam mpya alomwekea kama shida yake ni pesa?
Miraji, tuzungumze kitu kwanza.
Kwa haraka haraka.
Wewe unajua mkataba uliomwekea Fei Azam?
Ule ambao nani ule?
Yaani ndani ya miezi sita, ndani ya miezi sita lile ongezeko la juu milioni 250.
Milioni 200.
Ndani ya miezi sita, nisikilize. Ndani ya miezi sita, labda mshahara wako unalipwa milioni 10, tumekupa mkataba mpya. Maana yake hapa mshahara si tumeongeza? Hiki tulichokiongeza ndani ya miezi sita unaingiza wewe milioni 250.
Subiri Miraji nikacheki kama imefikia wapi. Dakika 33. Ndio maana nataka nikate tuelekee kwa Aziz Ki. Miraji, tuhamie kwanza kwa Stephane Aziz Ki. Zinasadikika kwamba hizi ni za nje sio za ndani. Kila mmoja anazo. Mchezaji anaweza karudi hapa Tanzania, tukawa naye ligi inayofuata. Kocha wake wa zamani akamfundisha tena.
Hizo ni tetesi, lakini ukija kuangalia Chagamba kwenye kipindi hiki tetesi inakuwa kweli na tetesi inaweza siwe kweli.
Kweli. Yaani hicho ndio kipindi cha vichwa kuuma.
Kwa Stephane Aziz Ki kama anarudi Tanzania, sio mchezaji wa kwanza kurudi na sio mchezaji wa kwanza kufeli katika nchi za Kiarabu.
Na ufalme wake upo.
Alifeli Manuel Okwi, akarudi kwao Uganda, afu akarudi tena Tanzania. Alifeli Chama, umeona? Alifeli Luis Jose Miquissone na wote wametoka wa moto.
Juzi hizi.
Anaenda Stephane Aziz Ki. Chagamba, timu za Kiarabu zina mambo mengi sana mpaka unaingia kwenye kikosi cha kwanza. Unaweza kumwona mchezaji anafeli kwenye dakika 90, lakini hauwezi ukajua anaopitia nje ya dakika 90.
Aliwahi kuzungumza Chama hicho.
Sijui unanielewa? Hauwezi ukajua anachokipitia nje ya dakika 90.
Anachokipitia nje ya hizi dakika 90 mpaka anashindwa kuperform ndani.
Tunamwona Obrey Chirwa leo hataki kwenda kwao hapo Zambia. Kwa maisha ya nje ya dakika 90 ambao tunamuonesha sisi wa Tanzania ni mazuri sana. Sijui unanielewa? Ni mazuri.
Sana.
Christian Bella wakina Nyoshi ya Sadati mpaka wanaomba uraia, maisha ya nje ya kazi yao Umeona ni mazuri sana hapa kwetu.
Ni hatari. Ndio.
Stephane Aziz Ki kama ingekuwa maisha umeona yetu sisi ya nje ni mabovu, asingemuoa Mobeto. Kwanza hilo ulielewe kabisa.
Nakuelewa.
Asingemuoa maisha yetu ya nje.
Mobeto. Tulimtengenezea comfortability wenyewe akamwambia utulivu.
Umeona kwa wachezaji wa kigeni hata wazawa. Umeona ni mazuri sana. Ndio maana unakuta wakifika hapa unakuta wanafika kweli. Lakini kufeli kwa Stephane Aziz Ki kwenye dakika 90 unaweza kumzungumzia mzito, umeona mchovu, huwezi jua anapitia nini nje ya dakika 90.
Nje.
Chama alikuja kutuambia hapa.
Akasema kama kuna kitu kimenirudisha hapa, kwanza sitaki kuzungumza sana.
Chama alituambia hapa. Kwa hiyo kwenye nchi za Kiarabu na matimu makubwa ya Kiarabu, hawa wachezaji wetu wanaotoka kwenye ukanda wetu kuna mazingira magumu sana wanaopitia. Umeona kipindi wanachosajiliwa kuna usalama wanahakikishiwa, wakishakingana.
Lakini baada ya kuanza kufanya kazi,
Mfano mdogo muulize Msuva. Msuva nyumba aliokuwa anakaa hata maji ilikuwa haina, alafu anachezea timu kama Wydad Casablanca.
na anakuambia kutoka alikopewa nyumba mpaka Wydad kwenda kufanyia mazoezi masaa 4 mpaka 6.
Sijui unanielewa? Umeona? Mtanzania mwenzetu anatuhakikishia Msuva, kama unakumbuka. Kwa hiyo mimi sishangai kwa Stephane Aziz Ki. Wewe unaweza ukasema ni kiwango, lakini hauwezi ukajua nyuma ya pazia. Mchezaji anahitaji utulivu. Anahitaji utulivu kabla hajaenda kwenye uwanja wa mazoezi, kabla hajaenda kwenye uwanja wa mechi.
Utulivu. Yaani kabla ya zile dakika 90 zenyewe kwanza.
Yaani kwenye maandalizi na kwenda kuyatumia yale maandalizi aliyofanya. Kote anahitaji utulivu. Na manchi ya Kiarabu sisi tunajua. Kaongea Mtanzania mwenzetu, kaongea jirani yetu, sijui unanielewa. Wapo wengine wanaofaulu kama kina Kisinda. Umeona, na maisha yanakuwa tofauti.
Ndio.
Kila mtu anapopokelewa, umeona, tofauti na mwingine anapopokelewa. Unaweza ukapokelewa hivi, mwingine akapokelewa hivi. Kwani kipindi kile Msuva alipokuwa anacheza, hakuna wachezaji wengine mataifa mengine tofauti walikuwepo.
Walikuwepo.
Umeona, lakini jinsi wao walivyompokea ikawa sio tofauti. Kwa hiyo kwa Stephane Aziz Ki kama anarudi Tanzania, karibu sana nyumbani. Umeona?
Ufalme wako bado upo.
Kwanza stori zako tulizimisi. Umeona?
Jamaa, stori zake.
Stori zake tulizimisi.
Ngoja.
Njoo nyumbani.
Arudi tu nyumbani.
Rudi nyumbani.
Kama kumeshindikana vyumba vyake hajaingia mtu.
Kama kumekushindikana, ya mengi atasemeka, sijui viwango, sijui na nini, Lakini Chagamba mara kocha mtake, mara hayupo, sio vitu vingi vinasemekana, si ndio?
Mara kocha hamtaki, mara kocha alimuumba hayupo.
Wakina mwalimu hao wanabaki, umeona, lakini huwezi jua mwalimu kwa nini kinambakisha. Labda maisha yale mazuri kwake Stephane Aziz Ki anaona sio mazuri. Kwa hiyo kuna mzunguko mwingi sana kwa wachezaji kufeli kwenye maisha ya Kiarabu. Lakini ukweli wanaujua wao wenyewe.
Wow.
Usipende kuongea kusema sijui kiwango, usipende kuongea sijui nini, lakini ukweli wanaojua wenyewe. Manchi ya Kiarabu yana shida sana kwa wachezaji wetu hao wenye ngozi nyeusi.
Bwana, sijajua ni kipi ambacho kitakuwa kimekuvutia sana, ni kipi ambacho utatamani uandike komenti yako hapo chini, lakini nikukumbushe ya kwamba tulikuwa tunaruka kutoka viwanja vya Sabasaba wanakopatikana MGen. Leo huduma zao zinapatikana hapa. Kwa wale wakazi wa Temeke, wale ambao wanapatikana mjini mjini, tumekusogezea huduma karibu kabisa na maeneo ambayo aidha unafanyia kazi ama ndiko unakoishi. Ukiingia kwenye geti kuu la Sabasaba, nyosha na ile barabara ambayo unakuja nao kutoka getini baada ya roundabout, endelea kunyosha na barabara ambayo unaiona mbele yako, na kulia kwako mbeleni utakuta kuna sehemu bango limeandikwa Tira na kwa ndani yake kumeandikwa kijiji cha Bima. Chochoro yako ya kulia moja kwa moja utanikuta mimi pamoja na Miraji mara moja. Kazi yetu kubwa ni kwamba tutapatiana bima hapa, lakini vile vile tutazungumza stori zetu za mpira kwa sababu sisi ndo kazi yetu kubwa ambayo inatukutanisha hapa. Nikumbushe, naendelea kusisitiza kushiriki kwenye kuchangia kampeni yetu ya watoto yatima ambayo itatamatika tarehe 20 mwezi Julai, nikimaanisha mwezi huu. Shukrani sana kwa kutufuatilia. Mimi niko na Miraji mara moja kwenye yale ambayo anazungumza. Na nikukumbushe tu, Ibenge alitambulishwa na Simba kwenye mkutano mkuu na Cesar Lobi Manzoki alitambulishwa na Simba kwenye mkutano mkuu, na wote hawajawahi kuvaa jezi ya Simba. Sasa hivi kila mmoja anatumikia nchi yake na timu yake.
Hapo mshabiki akioji kwa kitu anaambiwa wewe sio mtu wa mpira, wewe muuni. Sasa sisi si wauni, si wauni. Hizi dharau zao wanatuletea. Sasa sisi wauni tutaenda kuwaonesha uuni.
Lakini sasa nyie nao mnakuwa hamna mipaka.
Sisi si wauni.
Yaani nyie mashabiki mnakosa mipaka.
Chagamba shida, Chagamba sio kukosa mipaka. Mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi.
Mipaka sasa.
Ushanielewa? Mipaka ya nini? Kwani kuna kiongozi aliotukanwa? Watu wanaenda kuhoji vitu vyenye vya msingi.
Ila mimi
Chagamba, Chagamba. Kwani ushai kumuona mshabiki wetu wa Simba na walaumu viongozi wa Simba kukosa kombe la shirikisho?
hapana, hapana, hapana. Watu wanasema pale tulipofika pale viongozi pale mlipofika panatosha.
Ha? Si ndio malengo ya Simba? Si ndio? Si ndio malengo ya Simba? Ushai kumuona mshabiki wote wa Simba analalamika kwa nini Simba kakosa ligi ya NBC? Kwa nini kakosa Simba CRDB? Anahoji matukio. Kwa nini tumekosa hiki kitu kupitia matukio? Sio matokeo, matukio.
Matukio.
Tukio la kwanza watu hawakuifanyia promo ile mechi.
Wakapishana pishana kama mnagomea hivi.
Wakaitoa barua, mchezo hakuna.
Ndio.
Na kuna baadhi ya vitu walikuwa wanatuthibitishia mchezo hakuna. Saa 8 mchezo upo.
Tutakuwepo.
Sio, unanielewa?
Imeandikwa pale tutakuwepo. La.
Baadaye tunasikia wachezaji wanadai. Umeona? Baadaye malumbano ya viongozi kwa viongozi.
Lakini Miraji haya yote.
Kwa hiyo haya matukio umeyaona haya. Haya matukio umeyaona. Chagamba, ule mchezo tunaocheza na Yanga, Simba tungeandaa timu yetu. Viongozi kama tulivyokuwa tunawaona mechi nyingine front. Ule mchezo hata tungepoteza kwa goli 4. Tungeumia kwa matokeo, lakini tungeridhika kwa kitu ambacho viongozi walichokiandaa.
Lakini Miraji tunakubaliana kwamba
Timu ya kufanya maandalizi, Chagamba. Ndio maana sasa watu wanahoji, watu wanaambiwa
Miraji tunakubaliana ya kwamba ukichukua kombe linaleta utulivu kwenye timu.
tunalijua na sisi ngumu kuchukua kombe kwa sababu gani Chagamba? Vikao vya mpira viongozi na watu 40 bwana wewe.
Mzee Masato anakwambia kama bunge.
Wewe wangu vikao vya mpira vimekuwa kama vya harusi bwana wewe unakuwa mambo gani bwana? Vimekuwa kama vikao vya harusi vya ahadi. Mimi nitatoa 50,000, mimi nitatoa laki. Vikao vya mpira vinaongozwa watu 40,000. Na hao katika watu wote hao wengi hawana hela ziada.
Kwa mzee Masato alikuwa sahihi kumbe. Sasa
Zaidi ya sahihi. Yaani kuna ile zaidi ya sahihi.
kwamba
Chagamba, vikao vya mpira yani havizidi watu watatu. Mimi kitambo nilikwambia Chagamba, mimi sikuongea msimu uliopita.
msimu uliopita
Nikanyoshoa sana vidole. Chagamba, mpira uongozi upande mbili wewe. Mpira au uongozi upande mbili. P Square wale wametoka tumbo hili, wamepishana si sekunde 15 kwenye upacha wao ule.
Moja.
Tumbo hili.
Moja.
Sasa hivi kila mtu anaongea upande wake.
Bwana anaongea upande wake.
Kila mtu wale baba mmoja mama mmoja tumbo moja. Kwa sababu zishakuwa pande hizi.
Mbili.
Oya, mzigo unaongoza upande mmoja tu.
Bwana, shukran sana kwa kutufuatilia. Shukran sana kwa kutufuatilia.